Twaombea siku zijazo ziwe za baraka, uamsho makanisani, wenye dhambi na waokoke. Ingawa sisi leo hii twatoa shukrani.
Kuomba msamaha, na baadaye tutakwenda kuzivunja nguvu na mamlaka zote za ibilisi mahali hapa, na baadaye tunaalika uwepo wa Bwana katika ibada, na kisha tutaendelea na burudiko za nyimbo. Kwanza atupe wimbo na tuingie kwa maombi ya msamaha. Tunaingia kwa maombi sisi sote ya kuomba neema ya Bwana 110.
Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji ya
Damu
itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu,
roho yangu
iwe dawa ya kuponya roho yangu
iwe roho yangu
kazi za mikono yangu haziweza kuokoka peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke yako ndani yangu sina kitu na ujinga msalaba ujimimi unike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe. Wewe kwa maisha yangu yote
Karibu kwa maombi ya msamaha. Baba wa rehema zote, Mungu wa upendo, asubuhi Bwana tumekuja mbele zako. Wewe unayetujua zaidi ya jinsi tujijuavyo pekee yetu, wajua maisha yetu kupita sisi tunayoyajua, wajua mawazo ya moyo wetu kupita sisi tuijuavyo, wajua matendo yetu yote. Hali zetu hakuna inayositirika mbele wana wa watu. Tumejaa udhaifu, tumejaa udhaifu katika hali hii. Mambo mengi yametushinda Bwana, mambo mengi tumeanguka, mambo mengi tumesahau. Bwana, asubuhi ya leo tunaomba neema Kristo, utuhurumie na utusamehe. Samehe matendo yetu, samehe mwenendo wetu usio sawa. Damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu itutakase asubuhi ya leo tunapokaribia kiti cha utukufu.
Tunahitaji Bwana kutakaswa na damu hiyo. Takasa huyo mama na utakase huyo baba, takasa kijana, takasa mzee, sote tumekuwa hapa. Tunahitaji Bwana huruma, utuhurumie Yesu na utusamehe Bwana, utuoshe kwa damu yako. Asante Mwokozi, asante Bwana wetu, asante Rafiki, asante kwa kutusamehe na asante kwa kutuhurumia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukiwa hali hiyo, anatupa wimbo, tunaingia kwa maombi ya kufunga na kuvunja mamlaka yote ya Ibilisi katika mahali hapa pa mkutano. Tupa wimbo fupi tu na kisha tunaingia kwa maombi hayo. Nani aweza kuniweka Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi.
Weka huru
Wokovu 13, 13.
Asante sana. Ninaona bado hatujachemsha sawa sawa, lakini nina matumaini kwamba itachemka tu. Acha tukasikie kwaya. Tunakuwa na kwaya mbili asubuhi. Tunakuwa na kwaya ya Eraf, hiyo itatangulia wimbo moja, na baadaye 34e Kadaf wanafunga hiki kipindi. Kwaya ya Eraf isimame na iimbe, na baadaye kwaya ya 34e Kadaf inafuata, na tunakomesha kipindi hicho hapo. Karibu.
Yes. Yes. Amen. Twende, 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 twende.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutamuomba Mheshimiwa Akili Alali, makamu 34 cadastre, atasimama.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sitasikia. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Simama mahali ulipo. Simama. Simama. Inua mikono yako juu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kaa chini. Mungu akubariki. Kwa kweli tuna moyo wa shukrani kwa siku ya leo. Ubembe katika Ubembe. Lakini ni kongamano la wana wa Mungu walio tayari kwa ajili ya injili ya uamsho wa siku za mwisho ambao una chanzo chake hapa Ubembe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kongamano la watu walio tayari kwa ajili ya injili ya siku za mwisho katika ulimwengu mzima. Na hii hailombi kuwa tu Babembe. Ni watu wote,
Amen.
makominote zote zinazokiri Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Wakristo wote ambao wako tayari kwenda mbinguni. Lakini ina chanzo chake. Karibisha hapa Shefu wa quartier ya Kalinga, ndio Kalinga Nord hapo kwenye tuko Kalinga Sud. Tunaalika shefu wa quartier ya Kalinga Sud kama yuko angesimama ili tumkaribishe, ama mwakilishaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Naye pia hajawasili. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wapiga vita wako kule, wanasimama kule, wanajipanga. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuja na wakapanda lioni, na wapendi kuikala chini, wanaisha jipanga kule. Ni watenda kazi pamoja na Bwana, na usifiche talanta yako. Amen. Amina. Watu kutoka Rwanda hawajawasili. Watu kutoka Zambia hawajawasili. Watu kutoka Angola hawajawasili. Watu kutoka North Kivu, ikiwa wako kwenye mkutano wa simama. Haleluya.
Wasimame mahali walipo na watupepee. Waliwasili jana watu kutoka sekta ya Ngazi, Misisi, Lulimba. Haleluya, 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 haleluya. Watu kutoka sekta ya Itobo wasimame. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wako hapa na mama tena, mama Rebeka amekwisha kuwasili. Jina la Bwana libarikiwe. Tulituma chombo kwenda kukamata jana na kikaondoka hapa na shekel 40 tayari vijiji walikuwa wamekwisha kuwa hapa. Mungu awabariki nyinyi ambao mko na vyombo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu ahakikishe chombo kama vijiji ili watu walio mbali wende wakapate kwa haraka na waje kuingia kwenye kongamano. Amen. Watu wa sekta ya Mutambala wangesimama ili tuwakaribishe pamoja na wao. Wao ndio wanatupokea. Haleluya! Haleluya! Pamoja na nchi zote za Afrika, lakini pia tulituma mainvitation huko Ulaya, na kuko wamoja wao wamekwisha kuwasili. Tulialika watu kutoka Belgiki, ikiwa wako hapa wasimame. Haleluya! Haleluya! Huyu ni shujaa, kila wakati kwenye kongamano amekuja. Leo anakuja yeye mwenyewe, lakini wakati wowote anakuja na jamaa lake lote. Mungu ambariki. Ikiwa kuko watu wote mkaribie kwenye kongamano, na Bwana Mungu awe Mungu wenu, na awe baraka yenu, na awe ushindi wenu, na awe nguvu yenu, na awe ujasiri wenu, na atupiganie, na atuwezeshe, na atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tupige makofi ya shangwe kwa ajili ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana. Kabla hatujaingia katika kipindi cha sifa na maabudu, tunataka kuombea mahitaji mawili. Tutakwenda kuombea mahitaji mawili, na mahitaji hayo mawili yote tutayaombea pamoja. Mtagawa watu makundi mawili, na baadaye tutaingia kwa kuombea hayo mahitaji. Mniangalie kwanza huo mstari huo, hii kamba hii jinsi imekata vile, ngambo ya chini tutaombea hitaji la kwanza, na ngambo ya juu ya ule mstari tutaombea hitaji la pili. Sisi sote tutaomba kwa pamoja. Amen. Hitaji la kwanza tunakwenda kuiombea nchi yetu ya Kongo. Mambo mengi ya kutisha yanasikilika katika nchi hii kwa ngazi za uongozi. Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu alete salama katika nchi hii. Amen. Ngambo ya chini tutaombea hilo hitaji, na ngambo ya juu tunakwenda kuombea mkutano na mahali hapo pa mkutano ndio baraka Bwana alete salama. Tunaelewana? Ngambo ya chini tunaombea nchi yetu, Bwana alete amani, na ngambo ya juu tunaombea mahali pa mkutano salama. Yesu jina lina raha na faraja, lichukue uenda ako jina kuu, jina kuu, imba jina nzuri
Sawa na kutaka kwa Bwana. Hey, ina huduma ya kulea, ina huduma ya kuchunga, ina huduma ya kuweza kuongoza kila ambacho Bwana atakachokileta, ili mshikamane katika upendo na umoja. Kwa sababu ya hiyo, Bwana mwenyewe hatatembea ndani ya huduma, hatatembea ndani ya watumishi, hatatembea ndani ya wachungaji, hatatembea ndani ya makuhani, hatatembea ndani ya makanisa, hatatembea hata katika nchi yenu, kwa sababu Bwana anataka kuifanya kuwa paradiso ya neno lake ili kwa sababu ya hiyo Mungu ametamani kwamba mwenyewe atajisafishia, kwa sababu dhamiri zenu zimekataa wenyewe, zimekataa wenyewe kusafisha mapito ya Bwana, kusafisha mapito ya Bwana. Swali kwa ajili ya mkutano, swali kwa ajili ya mkutano, swali kwa ajili yenu. Nani awezaye eti amehitaji kukutana na Bwana wa kazi kwa mji wa Bukavu? Sasa wamehitaji atakutana naye kwa njia ya Ngomu, na sasa anapoenda afikapo kwa mapanda njia, amepita njia ya Rwanda. Je, atamuona Bwana wapi? Bwana wake wa kazi? Swali kwenu, hatamuona wapi watumishi? Hatamuona wapi ikiwa mmepatana njia ya Ngomu nao wamepita njia ya Rwanda? Utamupata wapi watumishi? Swali kwa ajili yenu. Jibu, jibu, jibu. Itawezekanaje? Itawezekanaje mumkute Bwana naye Bwana ametamani kupita kwa njia ya utakaso kila mmoja. Hey, njia ya utakaso, njia ya utakaso, kwa sababu Bwana ametazama mikono michafu, mikono michafu, mikono michafu, mikono michafu, na hiyo inamchukiza Bwana wa majeshi, kwa sababu yawezekana mwelewi mnachokifanya. Kwa nini hivyo? Lakini eleweni kwamba Bwana amewataka ili atimilize kusudi lake kwa ajili yenu, ili ulimwengu wote ukombolewe kwa ajili yenu. Na haya si mabaya, lakini ni mema Bwana anayoyataka kwa ajili yenu. Lakini kwa nini msikitika? Kwa nini mmesikitika? Kwa nini mmelia? Kwa nini mmehuzunika? Kusema nyinyi hamuna pesa, hamuna lolote, hamuna mali, lakini yote ni katika mikono yenu, yote ni katika pori zenu, yote ni katika milima yenu, yote ni katika mito yenu, lakini mumesikitika.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Naye Bwana ameandaa eti kwamba hana wale ambao hatakaowapa ujuzi na maarifa ya kutembea kwenye milima na kuondoa kile ambacho kilichowekwa katika milima yenu. Imefungwa, milima zimefungwa, milima zimefungwa, milima zimefungwa na maadui wa siri. Lakini sikieni, sikieni, kwa sababu Bwana ameyatayarisha na kuyataka. Ndio maana amehitaji kwamba iweni katika upendo na umoja, kwa sababu msije mkaharibu mpango wa Mungu, kwa sababu ya kukosa upendo, ya kukosa upendo na umaskini. Bwana amesikia kilio, amekubali masemi yenu, lakini jitakaseni, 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 ili Bwana mwenyewe asimame katikati yenu na kutimiza kila anachotaka. Ndio maana amesikia kwamba mumemlaumu Bwana eti kwamba amegawa, eti kwamba amegawa, na wengine wameanza kuchoka, na wengine wamesema eti tukienda huko tutaharibu nafasi zetu katika madhehebu. Lakini sivyo, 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 kwa sababu Bwana amehitaji kufanya kanisa lililo mwili wa Kristo, kanisa lililo njema, kanisa litakaoingia mbingu, kanisa lisiyotafuta zimu, kanisa la utakaso, kanisa lenye kusimama katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo basi, elewa ni kwamba ni Bwana wa majeshi anayenena amani kwenu. Na hiyo endeleeni na mkutano wenu, kwa sababu ombeeni wengi wangali katika njia watakaofika mahali hapa. Kwa sababu ya hiyo basi, amani na salama iwe pamoja nanyi, na mengi Bwana atakayoyanena kwenye mkutano wenu. Basi na iwe hivyo kama vile Bwana atakavyo kwa ajili yenu katika mchana wa leo. Na asemavyo ni wa majeshi.
Tunakushukuru Mungu uliye juu ya mbingu, mtakatifu, Mungu Mungu unayetupenda tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilieni neno la Bwana kwa makofi. Neema ingaliko na Mungu anaendelea kukudai ufanye hatua Uangalie ni kitu gani ambacho hakiko sawa katika wokovu wako. Amen. Amen.
Mimi ni mchungaji Jeremy Kamimi, représentant légal suppléant wa 34 Kaga na président wa CA à l'intérim wa Ubembe Conference. Teme yetu ya mkutano huu kwa mwaka huu ni kuchunga na kulinda. Mungu baada ya kumuumba Adamu na kumweka katika bustani, alimpa responsibility alinde na achunge bustani, yaani ulinzi wa mazingira. Na kwa siku zote saba ambazo tutakaa hapa na walimu tofauti ambao tutakaowapokea watazungumza juu ya neno hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake wa 15 na mpaka 16. Ulinde mazingira, linda nafasi ambao unakaa. Lakini hata tuseme neno hili, Mungu anaendelea kuinsiste, kusema, kukazia kwa ajili ya namna gani tutatembea pamoja na huyu mtoto ambaye. Pamoja na hiyo, kabla hatujaendelea, tutamsimamisha mtumishi wa Mungu ndugu Dr. Keke asimame mahali alipo. Tunasema karibu mtumishi wa Mungu, uombee neno. Mikroba lake. Mikrofoni moja ikuwe pale kwa sababu isisumbue watu kutembea tembea.
Notre Dieu et notre Père, que ton nom soit béni parce que tu es Dieu. D'éternité en éternité, tu es Dieu. De génération en génération, tu es Dieu. Toi qui as décidé, sans consulter la chair ni le sang, de te manifester au milieu de ton peuple sur cette terre, laisse que ton nom soit glorifié. Dieu de gloire, nous sommes en train de remettre cette session de travail entre tes mains, avec la ferme conviction que rien ne sera comme avant. Père de gloire, laisse que ta parole puisse sortir ce soir, ce matin, avec puissance, pour changer les vies, pour transformer la vision des gens, pour transformer chaque chose. Laisse que ta parole sorte avec puissance. Et cela au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tayari tumekwisha kukaribisha wageni, na ikiwa kuko wageni wengine wanaingia, mstari wa 6 hadi 8. Andiko hili lisome. Micro baladeur. Mtu aliye na Biblia akibeba atasoma. Kiswahili ya Zanzibar itasoma.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji.
Micro baladeur iko tayari kwa kila wakati.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Ile ni Kiswahili ya Zanzibar.
Nilipanda, Apolo akatia maji, lakini Mungu alikuza. Basi hivi yeye anayepanda si kitu, wala yeye anayetia maji, lakini Mungu anayekuza. Basi yeye anayepanda na yeye anayetia maji ni mmoja, na kila mtu atapokea mshahara wake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu.
Mubyala naole muyitelela maki tabale ata shieta wachelela le abecha ule muhene bibyo ule mubyala na ulya ule muyitelela maki bose babele balingi ntose iacha anya bwake wo opolwa ule abecha bulinje na wake mambo wa ichi.
Amen.
Wafaransa basome.
Huitième verset. J'ai planté, Apollos a arrosé, mais Dieu a fait croître. Ainsi, ce n'est pas celui qui plante qui est quelque chose, ni celui qui arrose, mais Dieu qui fait croître. Celui qui plante et celui qui arrose ne font qu'un, et chacun recevra sa propre récompense selon son propre labeur. Amen.
Kitabu cha Wakorinto ambacho ni moja ya vitabu vya Paulo. Kitabu hiki ambacho kiliandikwa baada ya Yesu kwenda kwenye karne ya 5, ambao lengo lake ni kusema mwenendo wa kanisa, namna gani kanisa litatembea. Kwenye chapitre hii ya 3, Paulo kwa sababu alionya kanisa la Korinto namna na kulionyesha namna gani litatembea, na lilikuwa limekwisha kuwa na matatizo, ndiye anawaambia mimi nilipanda, mimi Paulo nilipanda. Paulo anapanda. Paulo anasema huu mmea mimi naupanda, na baadaye Apolo analeta bidoo ya mai anamimina. Unaweza kupanda na unaweza kumimina mai, lakini mmea usiote. Paulo anapanda. Huyu ndio Paulo huyu. Methodist, Selpa, Garigan na makanisa independent na makanisa de Reveil na makanisa na makominote zingine tunapanda. Apolo anakuya kumimia mai, Kadafa anamimia mai na makominote zingine, lakini anayeguza, anayekomaza, anayefanya vitu vikomaa ni Mungu. Kupojomu sasa hii anafika pale, anaanza kutetea lile ambalo anataka kutetea, na watu wanamsikiliza na wanamuuliza. Kwa wakati ule Apolo, yeye ambaye alikuwa savant, alikuwa mwenye elimu mingi, mjuaji, mtu aliyekoga, msemaji. Wakasema anasema alikuwa eloquent, mtu mwenye hakose maneno ya kutetea. Na wakati wowote ambapo Apolo alikuwa anafanya mijadala kwa ajili ya kutetea Ukristo, watu walikuwa wanakuja makumi na maelfu kwa Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa na usemi wa Alikuwa na neno la kutia moyo, alikuwa na neno la kuvunja nguvu za giza na watu wanaamini. Watu wakasema sisi tunapendaka wetu Apolo kwa sababu ndio anajua kutetea Yesu Kristo wakati ya mijadala. Paulo, kwa nini Paulo? Paulo wakati ambapo mambo yanafanyika, Paulo hakuwa anaweza kusema sana, lakini alikuwa mwandishi, na wakati anasema na watu, anasema nao kwa sauti ya upole.
Tutamwalika dada Mireille, anakuwa na wimbo anataka kuimba, lakini katika wimbo huu tutaanza kutoa sadaka zetu, vyombo vianze kuzunguka. Dada Mireille akaribie aimbe wimbo, atakapomaliza mwinjilishaji ataendelesha hadi tunamaliza kipindi hiki cha sadaka.
Sababu sio kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu, lakini ni kwa neema yake. Bwana asifiwe sana. Nasikia niimbe hii wimbo tuitafakari pamoja. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, twazirudisha shukurani nyingi kutufikisha siku hii ya leo ambapo tumeifikia hii tarehe. Kwa ulinzi wako Baba tumefika salama, tukiwa bado tungali hai ni furaha, tukikumbuka siku zile zilizopita, twayakumbuka matukio mengi duniani, mizozo mingi, vita, njaa huku na huko, na watu wengi hupoteza maisha yao. Sisi tuliojaliwa kufika siku hii, tumupe Mungu utukufu. Haleluya. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea siku zijazo ziwe za baraka. Mungu Baba, pokea shukurani zetu, twaombea siku zijazo ziwe za baraka. Uamsho makanisani, wenye dhambi na waokoke. Ingawa sisi leo hii twatoa shukrani zetu, kuna ndugu zetu mudani huu. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Tengeneza maisha yako mudani huu. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza sema neno moja? Basi nimetuma salamu, mnapata salamu kutoka wandugu kutoka Ulaya. Ndugu yetu Msoshi Milenda aliwasalimia sana, lakini aliniambia sasa mimi nasimama, tunaanza mkutano niwaambie wandugu wengi sana wanakuwa wanajipatisha haya wanapoangalia kwenye video. Mungu atusaidie sana. Na hivi tunaanza mkutano, naona niwaambie, wengi wanakuwa humu wako wanacheka, wako wanasema. Sasa wengine wakiwaona hawaguswi na maneno tunayoyafanya. Mungu atusaidie. Na neno ninalo ninapenda kukuambia, je, unamjua uliyemwamini? Unamjua Mungu aliyekuita? Kama unamjua kweli, tujikaze tujue nini tunafanya hapa ili tuone utukufu wa Bwana. Basi ile ndio ninayo moyoni mwangu, na mna salamu kutoka ndugu Misaesu na wengine wote walisema niwasalimie na wanawapenda sana, na wanawaambia mjipe moyo, mjipe moyo, muko katika mstari. Mungu awabariki sana. Amena.
Tunaendelea kutoa sadaka tu.
Haleluya.
Shirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano. Ushirika.
Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ushirika.
Shirika sio matengano.
Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Wamitume wake
Wamitume wake Bwana Yesu.
Walikuwa kwa umoja.
Usifiwe. Inua mikono yako juu.
Ombe ya babondo. Ole onge waeta obeta te. Ya anya wanya weto obe yeso ombe ube. Ta ole onge waeta obe kemba abeta.
Amen.
Abisha pongo ombe ya babondo. Ta ole onge waeta obe tata. Ya anya wanya weto obe yeso ombe. Ta ole onge waeta obe abecha pongo.
Ni wewe tu Bwana.
Ainuliwe juu zaidi.
Mungu ni mkuu sana.
Wastahili Baba, wastahili Baba.
Amen. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote. Haleluya. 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 Unastahili mtakatifu Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Mungu mkuu. Mungu aishiye juu ya mbingu zote. Takatifu, takatifu, takatifu. Muumba wa mbingu na nchi. Mbingu na nchi zinaonyesha utukufu wako. Na huo utukufu na wewe milele. Bwana. Hata tukuabudu Mungu. Hakuna Mungu mwingine. Hata kuweko na hata kuweko milele. Ni wewe unayetawala. Tawala mbingu na nchi. Abejabu. Anyemuole mwene ombe wetu beatu bidamina.
Ole mtunde mwa, ole mtunde aweza Kongo, anyamuole mwana ombe wetu, eato obidamina.
Amen. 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 Asante Mungu. Asante. Ole. Ole mtunde mwa. Ole mtunde abecha pungu. Anyemuole mwene ombe wetu beatu bidamina.
Watela ibindamina.
Anyemue beatu bidamina. Tata, hivyo ole vivyo. Obe iombe obe. Mbumba. Anyemu ale na obe ale na ale ta. Iya tuma mangomano mele mbachoba. Ga ovitamina tata ni tata nivo. Wachelela ube abecha. Wachelela. Ta ole agi abecha. Atacheleli vitamina di wanyemu. Alobe abecha kongo. Ya tuma ta okombela luasa. Ili ila tokeke. Upako wa kwela tatu. Ni ombe ya Mungu. Ni ombe ya Mungu. Ta ole abecha ite ube. Mwingine jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Na anayemimina maji si kitu, lakini akuzai. Yeye anayefanya mmea umee ndiye wa maana. Projet ngapi zenyewe ulishasimamisha na vile mwenye nayo hakukutia mkono kwayo, ulisharesiri kunini? Ikiwa Apolo aliresiri, ikiwa Apolo alikuwa na uwezo wa kutetea Injili, ni kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya Injili, akamwaga damu yake na maji yake kwa mateso makubwa, kwa sababu ulimwengu ukombolewe. Hakuishia hapa. Alipopaa mbinguni akaahidi Tatu. Wale watatu uko na chance ya kuwafikisha mbinguni, unapiga max. Na Adamu maana yake aliyetolewa kutoka Adama, ndio mwana Adamu. Na Mungu akaponda ponda, akatengeneza tengeneza. Na wakati alitengeneza tengeneza, Mungu wakati aliumba alikamata bulongo, yaani mavumbi, akatengeneza tengeneza, akatia na kichwa, akatia na miguu na mikono. Mungu katika ujuzi wake alikamata kwenye hiki kikitu chenye aliumba kutoka udongo, akakamata kichwa chake, na wakati alipulizia pumzi ya uhai, hii bulongo ikapokea Waebrania wanasema hii bulongo ikapokea nefesh hai, yaani nafsi ya uhai ikaingia kwa hii bulongo, bulongo ikasimama. Munafsi hai mulikuwa elimu, bulongo ikapewa elimu, bulongo ikapewa kujua, bulongo ikapewa akili, bulongo ikapewa kukumbuka, bulongo ikapewa kuelewa, bulongo ikapewa kucheka, bulongo ikapewa kusirika, bulongo ikapewa, bulongo ikapewa. Bafransa wanasema wakamupa âme vivante. Mu âme asikoloke wenyewe kwa mutakubaliana na mimi kama âme, mu âme ndio tunapata mafakulte zote za kimutu. Mu âme yani nafsi, ndio muko pensée, ndio muko imagination, ndio muko volonté, ndio muko mémoire, ndio muko intelligence, ndio muko conscience, subconscience, emotion na vitu vyote vinafanya mtu awe. Na kwa sababu hii Mungu katika hii bulongo akaipulizia pumzi ya uhai, na bulongo bukapokea intelligence, bukapokea mémoire, bukapokea volonté, bukapokea intelligence, bukapokea emotion, bulongo bukasimama na akawa mtu wake. Haleluya, haleluya, haleluya! Maneno mawili nataka kuambia. Aha. Babembe wanasema hivi, kuko majina mawili mkibembe, kuko Abekamwale na kuko Mandama. Abekamwale, c'est-à-dire le premier dans le groupe ya benye batakuwa circoncis. Mwile groupe bagaso balikuwa wanaenda kuyando. Mwile wakati batangoja seta, ile groupe yote ya seta banaenda kupori, miezi 2 beko kule, banafundishwa na wanakuja kule waisha kwa circoncis. Le premier à être circoncis mwile groupe ndio wanaita Abekamwale. Mwile groupe ndio anaitwa Mandama ama Mukandama. Babembe wanasema hivi, kama Abekamwale kule tu kumwanzo, mwile groupe kumwanzo mkwanza kuombelea wale watoto, Abekamwale atakufa, ile circoncision suspendue. Suspendue. Bote wanaona barudi, tunapata mkoshi. Lakini kama Mkandama ndio ataumia na anakufa, wanasema wengine wote waitalumia, vinaendelea. Tarafa la pili, watu wanaoishi katika tarafa hii haiko tu Warembe, muko Wafulero, muko Wenyerondo, muko wote. Kwa mwaka huu na kwa kipindi hiki Mungu anatuita sisi tuko Mabekamwale. Na kama ungali unaitwa Abekamwale, Wewe usijiita huko unaniita vile ameshamwale. C'est-à-dire mwenye na uwezo ya kustope événement isiendelee. Wewe usijiite mkanda. Eske niko naeleweka? Kama ungali unapewa heshima yako, wewe usijidharaulishe Bwana. Kwa maneno mawili ambayo kuitwa mwanadamu, tujirekebishe. Angalia unatembea je na Mungu wako katikati yenu, katikati ya hapa, katikati ya hapa, katikati yetu. Kuko wenyewe wanakuja kuangalia kinini kitafanyika. Najua, nasema wenyewe najua, katikati ya hivi vitambara hivi kuko wenyewe wanakuja kwa ajili ya kuja kuvuruga, lakini ungaliko ameshamwambia, ungaliko mwanangu, hautakuwa mwanadamu. Fanya angi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ungali unaitwa mwanangu, wachungaji, shika mwanangu, shika ule mwanangu wenyewe wangali wanakupatia huko mwana. Mwana anaweza kubebwa hata kumgongo, mwana anaweza kubebwa kuviva, Kiswahili ya Bukavu, yaani kumtia atalao chini, unamubeba unamtia kulibegi kwa sababu ni mwana, lakini kisha kwa matope atasema hata wewe ndio utoke matope yenyewe uko nayo, hauna tena pale. Uamshi mazingira, uko na mazingira gani katika ulimwengu wa roho ambayo roho atakuita utumike kwa? Mazingira yako ni gani? Uko katika mazingira ya wana au uko katika ya wanadamu? Acha ile michezo yako yenye unafanya. Acha ile michezo. Acha ile michezo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema acha ile michezo yenye unafanya. Acha. Tuendelee. Wakati ungali unaitwa mwana, mazingira yako ya kiroho iko je? Mwombaji mwenzangu, mchungaji mwenzangu, Mkristo mwenzangu, mazingira yako ya kiroho iko je? Mwalimu wa kesho ataendelesha, mwalimu wa kesho kutwa ataendelesha, walimu wataendelesha, lakini mimi nataka tugusie mazingira ya mwili. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Mazingira yako ya mwili iko je? Tuko kiroho, tuko kiroho, lakini roho iko mwili na Mkristo iko mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kiroho, uko kiroho, lakini roho iko mwili. Biblia inasema nini? 7:1-2.
Mwenye enzi. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Amen. Amen. Tujisafishe na uchafu wowote wa roho na mwili. Hatutakuwa tu wasafi wa roho na miili yetu iko na uchafu. Mazingira yako ya mwili wako, kama utaingia katika mazingira ambayo tunataka kufundisha, wewe unakimbia mtoto ananyanya. Si chakula yenyewe alikula. Alikula chakula anatoka mchafu. Amen. Amen. Biblia inaturuhusu kila mtu awe na wese. Kama na wese vitu ya roho ya Ruhusu hizi lugha tatu zisome. Wafransa watasoma, Kiswahili ya Kongo itasomwa na Wabembe wasome. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 12 mpaka 14. Kwa Kiswahili ya Kongo asome, akungojelea hapa pesa. Na chembe ndogo.
Katika silaha yako, na itakuwa wakati unapoketi nje,
Ndio. Wakati unapoketi nje, chimba,
utachimba nalo na utageuka na kufunika kilicho kutoka.
utageuka kenye kilikutoka ukifunike, usikiache wazi.
Amen.
Au kuisha mcha mchungaji.
14. Kwa kuwa Bwana Mungu wako anatembea katikati ya kambi yako
Kwa kuwa Bwana Mungu wako anatembea katikati ya kambi lako ili kukuokoa wewe na kutoa adui zako mbele yako.
ili kukuokoa na kutoa adui zako mbele yako. Kwa hivi kambi yako itakuwa takatifu,
Nyumba yako, parcelle yako iwe takatifu.
asione kitu kichafu katikati yako,
Asije akakuta yenye kilikutoka, atageuka na kukuacha.
akageuka na kukuacha.
Amina.
Amen.
Mazingira.
À l'écart hors du camp, et c'est là dehors que tu sortiras.
Aha.
Tu auras parmi ton bagage un outil, et quand tu t'accroupiras au dehors, tu feras un creux, puis tu reviendras après avoir couvert tes excréments.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
14.
Job 14.
Jusqu'à 14.
Car l'Éternel ton Dieu marche au milieu de ton camp pour te protéger et pour livrer tes ennemis devant toi.
Aha. Aha.
Ton camp sera donc saint,
Ton camp sera saint.
afin que l'Éternel ne voie chez toi rien d'inconvenant et qu'il ne se détourne pas de toi. Amen.
23 Na nchinji wake 12 mpaka 14 achatenda bino.
Amina.
Mwachelela ube amo atu onuma na ilako
Aha. Onumana yako.
amuna basha ukila mwilungu.
Aha.
Shieta mtu wose mule achelela uba na yakisua ya mwana
Aha.
mbyake bichwala lumbaka alya
Inakataa.
ashimango ya okutama ashimango yokutama mwilongo
Aha. Mwilongo.
achime nayo elemba
Aha.
na oshika wausela tubi
Aha.
olombaka mwene ombe abecha wenu aleamo nenu mwilako imuengelecha na imuwa bobasha bwa iyemba basombani nenu.
Aha.
Obibyo inde lyenu ilako
Olivyo. Yeni lako.
talyachelela oba na nchilo lumbaka mwene ombe byanachomona bonyonyo amule anamule elela.
Aha.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amina. Biblia inasema na parcelle zetu ziwe sainte. Yaani siokoke. Unaokoka roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwili haijaokoka. Parcelle yako haijaokoka. Na masahani haijaokoka. Unaingia mwafrika yenye kuna kukaribisha ni nzi. Nzi. Wewe mdogo mdogo hivi. Maji.
Hatutaenda kutafuta wadhamini Ulaya, lakini wadhamini ni wewe na mimi. Amen. Ndio tutabeba injili ya siku za mwisho. Kamati ya upokezi na upangishaji au accueil na logement inasihi kwa Wakristo wote au kila mwenye moyo mwema Ambaye anaweza kupata hema au mlango, sijui hata matela ambayo inaweza kusaidia kulaza wageni, maana wageni wamekuwa wengi na wanaendelea kuongezeka. Amen. Kwa hiyo kama wewe unaweza kupata bashi au hema au mrago, basi waone wahusika, itakuwa umesaidia sana kwa ajili ya kuwapangisha wageni. Kama unamjua Mama Janeta Bao, yani mmoja wao, au Pastor Tangani Mwenemboka, na pengine hata unaweza fika kwa ofisi pale tu. Kwa hiyo tutakuwa tumepokea kile ambacho umetuma. Bwana asifiwe. Asante kwa matangazo.
Tutakuomba usimame polepole na tuimbe wimbo huu, na baadaye tutamwalika wakili halali wa 5e Selpa atafanya maombi ya kufunga ibada la jioni na kutupa baraka za mwisho. Tutaimba 193 Wokovu. Wimbo huu tumeuanza tukuumaliza, na wengi wametamani tuumalize. Ni neno zuri la aminiwa listahililo kukubali, ya kwamba Yesu alitujia awaokoe wenye. Wa kwanza mimi wa wenye dhambi, lakini ninafurahi sababu Yesu Mwokozi wa aliniosha kwa damu. Mwokozi wetu yunasia atenda kazi kwa. Tutakuomba usimame polepole na tuimbe wimbo huu, na baadaye tutamwalika wakili halali wa 5e Selpa atafanya maombi ya kufunga ibada la jioni na kutupa baraka za mwisho. Tutaimba 193 Wokovu. Wimbo huu tumeuanza tukuumaliza, na wengi wametamani tuumalize. Ni neno zuri la aminiwa listahililo kukubali, ya kwamba Yesu alitujia awaokoe wenye. Wa kwanza mimi wa wenye dhambi, lakini ninafurahi sababu Yesu Mwokozi wa aliniosha kwa damu. Mwokozi wetu yunasia atenda kazi kwa E Bwana Yesu, tupulizie, Uamshe waliokufa katika dhambi uangaze. Mungu wa mbingu,
Unyeshe mvua panapo kiu na jangwa tupu, uligeuze likachanue.
Kwako amina. Na mataifa
Na kwa neno lako tumebarikiwa, tumebarikiwa. Jioni ya leo inaonyesha kwamba ulikubali maombi yetu. Umetanda hema juu yetu, amani imekuwa salama, na ndiyo maana tunalisifu lile jina lako tukufu, jina lenye maana makubwa, jina lenye kuwa juu ya majina yote.
Amen. Amen, amen, amen.
Uko Mungu wewe, ulijua hii na ulikubali.
Amen.
Ndiyo maana tunakubali baraka zote zimeletwa hapa, acha ziwe zetu, zitawale, zienee. Na wakati tunataka kutoka, Bwana Yesu, tunaomba kuvikwa nguvu na kuendelea na wewe kwa mkutano huu. Utawale wewe, acha jina lako litukuzwe mahali hapa, na lolote ulitakalo Bwana Yesu lifanyike ndani ya mkutano huu.
Amen. Amen.
Uwe mkutano wako, uwepo wa Roho Mtakatifu utembee.
Amen.
Tunataka kuondoka, tuende na wewe, maana uko mahali pote. Yesu, ya yule mwovu shetani na wanadamu isikaribie pamoja na sisi, kwa jina la Yesu isipate nafasi. Na popote tutakapokwenda, tunaomba usalama, baraka, uwepo wako na furaha yako. Tuko hapa Bwana Yesu, twende na wewe. Ndio maana tunasema na tunaomba pendo la Mungu Baba, Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu ambatane nasi tangu saa hii na kuendelea. Amen.
Tumekusanyika ngoma watabaki, wasiondoke, wabaki. Na watu wote ambao wanahitaji kufanya kazi ya usalama katika mkutano waonane na wahusika wanaosubiri hapa. Kesho ibada linaanza na saa 3 kamili. Saa 3 kamili. Fika hapa saa 2:30, chukua nafasi. Wanamemba wote wa Conseil d'administration, wale wazee wetu viongozi wa Ubembe Conference, watakutanana na saa 1 ya usiku. Watakutanana na saa 1 ya usiku.